Pigia simu mbio mbio. Haya, unataka kuniambia nini?
We guess. Nilikuwa nataka nikwambie nini? Fikiria.
Sasa mimi nafikiriaje jamani?
So fikirie tu. Bahatishie.
Umepata mchumba ni?
Bwana mchana naomba mchumba. Wewe unajua mimi naishi peke yangu. Wewe mchumba katokea wapi?
Alafu kuna kitu nimesahau, nataka nikwambie. Mamake Mwajuma amekuja kutualika harusi. Si tutaenda?
Mimi sikudanganya shoga yangu. Nilichokutia hapa. Ninaona sasa maisha ya hapa katika umri yamenishinda. Ni magumu. Kwa hali nilokuwa nayo, afu niko peke yangu, sina hawara, sina mume. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nataka nihame mji.
Sijafahamu.
Sasa nitakuwa nahangaika hivi mpaka lini? Ngoja tutoke. Unajua tena mguu wa kutoka una riski yake.
Ni kweli dadangu, najua kama una mume, unaishi mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Lakini sijafikiria unatoka unaenda wapi?
Naenda mji unaofuata. Naenda kuangalia kidogo maisha. Nione hali ya hewa, upepo.
Sawa, sina cha kukupinga. Kwa sababu wewe ni mtu mzima. Ushaona hapa maisha yamekushinda. Umeona huko kwingine unaweza ukafanikiwa. Haina shida.
Basi sawa, ni hilo tu ndio nimekutia hapa na ndio nilikuwa nataka kukuambia. Sina jipya.
Si unajua hapa tunapoishi sina rafiki mwingine.
Usijali, kwani nimeenda kukaa huko miaka yote? Hapa ndo nilipozaliwa na nilipokulia. Kwa hiyo nitarudi.
Simaanishi hivyo. Yaani namaanisha kwamba wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio msiri wangu. Nikipata jambo huwaga nakuja kwako, unanishauri. Sasa ukiondoka nitabaki mwenyewe.
Shogangu, usijali, simu zipo, tutakuwa tunawasiliana kila kitu, kila ninachokifanya. Nitakuwa nakwambia, hata usijali.
Basi dadangu, tuanze chakula cha jioni leo tuende kale kwetu.
Wenyewe. Odi.
Karibu.
Karibu, uko ndani, toka nje.
Damwana. Mbona asubuhi asubuhi na mabegi tena?
Kwani mimi nilikwambia nini? Si kwamba naondoka?
Yaani uko serious kabisa na safari yako?
Niko serious na begi hili hapa. Baba yupo kwanza nimsalimie.
Baba sasa huwezi kumkuta. Ameshatoka ameenda kwenye pilika zake huko.
Basi mimi nimekuja kukuaga shoga yangu. Si unajua tena siwezi kuondoka bila kukuona. Nikaona kuondoka kimya kimya na sio vizuri.
Basi sawa, ngoja nikutoe basi.
Basi
Nikusindikize mpaka hapo barabarani.
haya, nakusubiria tena.
Lete begi. Yaani wewe.
Sasa unajua mimi nakutania.
Hatari. Haya bwana. Haya damwana. Hata siamini dadangu kama kweli unaondoka.
Sasa unafikiri mimi nishakwambia ngoja nihame mji kidogo. Maybe Mungu anaweza akaleta heri yake. Si unajua tena niko mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu kwa upande wangu mie.
Sawa. Na ile kwenye harusi nilokuambia. Kwa hiyo nitakuwa peke yangu mwenyewe maana nishazoea mwenyewe.
Utakuwa unatembuiza peke yako kama ninakuona vile.
Wewe acha sasa nitafanyaje wakati ndo mwenyewe ushaamua kuondoka.
Ndio hivyo sasa, ngoja tukatafute maisha. Sasa unajua hata na maisha yenyewe magumu.
Haya damwana. Hapa panatosha dadangu, nishakusindikiza sana.
Haya.
Nakutakia safari njema.
Na kwako pia.
Mungu akutangulie. Ila huko uendako usije ukasahau kama kuna mdogo wako umemwacha ambaye anakupenda sana.
Naanzaje kwa mfano kusahau? Siwezi kusahau, wewe ndio kila kitu. Ila ndugu yangu, chumba changu. Wewe unaenda kukichungulia chungulia basi. Si unajua kipo peke yake.
Kwa hilo hata usijali, ondoa shaka, nitakuwa nakipitia kukiona.
Naenda na kikaa kama siku mbili siku tatu. Ungechungulia.
Basi sawa, nakutakia safari njema.
Haya, na kwako pia.
Haya, poa. Nakutakia safari njema. Poa, nakutakia safari njema.
Haya, inshallah.
Mungu akulinde.
Na wewe pia ubaki salama.
Haya, bye.
Haya, bye.
Haya, bye.
Haya, bye.
Umesikia eh? Asali ya paka. Sasa mtaka jambo lolote mnakuja mnasema sijui vipi sijui vipi. Yaani cha msingi hii ngoma ishaisha.
Sasa sikiza nikwambie.
Twende kuangalia kule.
Tatizo na wewe bwana. Tatizo unapola sehemu ambazo tunafahamika.
Acha uoga madevu. Unasema kupola kitu gani?
Wewe sehemu zingine tunafahamika.
Kuna muogopa nani? Wewe unamuogopa nani?
Sehemu zingine tunafahamika bwana.
Wewe unamuogopa nani bwana?
Wewe vipi bwana?
Alafu nyinyi ndio tunachomana nyinyi.
Tatizo lako unakuwa mbishi.
Kwani ubishi kitu gani? Tunatishana bwana, mambo gani tunatishana sometime. Mtu angekuwa anakuja kweli.
Sasa sikia mwanangu.
Sikia nini? Tutoke.
Oya sikiza nikwambie.
So sikiliza bwana, mbona unataka kitu gani kwani?
Unajua
Wewe kaa chini na wewe dogo kaa hapo tula. Mimi ndo mfalme wa maskani au kuna mwingine hapa?
sasa si ukae basi tujue tunafanyaje?
Ndo tulia. Na wewe mdogo wangu tulia kaa vipi? Kausha nisemi kaka unasema nini au unapanga kitu gani?
Mimi naona mnaleta mapepe mwanangu.
Umeelewa? Hamna mapepe. Kwanza mwenyewe hujajua chochote, hujui chochote, hujui chochote. Ehe, uswadu hapa. Ilo hapo tambo.
Mwanangu tambo hilo.
Tambo nini? Tulia mdogo wangu, ilo hapo chini.
Hilo uhakika.
Masai. Huyo hapo unaambiwa Msimbazi.
Mem.
Nini babu, shike lobegi uangalie ndo malizia sasa.
Ngoja basi.
Kwa hela hizi hapa zote kwa zote au sio? Kama hela hizi hapa sikilizeni.
Unaona sasa?
So unaona tulia na hapa ndo nishamaliza.
Kujimbwasa.
Sasa haina nini? Umeona ngoma haina nini mdogo wangu?
Mai hapo. Kwanza nitumia nini?
Alete sasa basi. Wewe ndio pekee shemeji yako Masami mbele huko.
Sawa sawa bwana.
Wewe vipi mdogo wangu? Sikia sasa.
Ehe.
Sikilizeni, shikeni shilingi 10,000 nipe nani sasa mwaminifu?
Nigee mimi.
Uamini nge hiyo tano alafu nyie mtagawana hiyo tena.
Wewe mimi nichukue tena na nini mdogo wangu wewe? Mimi nampa huyu.
Mimi nigee mimi
Sikilizeni kwanza. Wewe shika 10,000 hapa nimpe nani sasa?
Hiyo tena nimpe mimi hapo.
Poa basi mpe dogo tutajua tunafanyaje.
Shika. Mnajilimbua sana tatizo wenu wadogo zangu, mnakaa kaa kipalapala.
Twenzetu. Twenzetu.
Poa bali.
Babu mnaenda huko mimi naenda hivi sasa. So kila sehemu tumalizana au?
Oya twende dogo.
Ili tambo sema mtajua wenyewe, tambo ndio kumaliza mteja. Mtajua nyinyi, mimi ndo kaka yenu sasa hapa mjini. Nyewe vipi nyinyi? Yaani mnakaa kaa tula. Mnachukulia poa au?
Yaani najiona kabisa kwamba
Mnachukulia namna gani vipi? Sichukulia namna gani vipi nyinyi?
Unajua, tokea niingie katika mji huu, wewe ni mwanamke pekee nilikuona ukiwa uko beneti sana na mimi. Ni mwanamke pekee ambaye umenionyesha upendo wa ajabu sana. Ni mwanamke ambaye ikipita siku sijakuona huwa napata shida. Unafahamu hilo
Ndio nafahamu.
eh? Kwa hiyo nafurahi kwanza uwepo wako kwangu.
Asante. Ni muda sasa.
Mm, mm,
Tumekuwa kama marafiki, kama kakaangu.
mm, mm, mm.
Nakuheshimu, unaniheshimu. Sijawahi kukukosea wala kukujibu chochote, mwenyewe unajua.
Ni kweli katika hilo.
Pia na ulivyoniita hapa, sijakataa wito wako.
Mm. Sasa Jasmine, kuna jambo dogo sana. Jasmine, nimekupenda wewe mchumba wangu.
Ambao unanifunga, unamaanisha nini hapo?
Wewe ni mwanamke pekee hapa kijijini ulinivutia. Uzuri, heshima na busara zako.
Upendo wako juu yangu, nimekuona ni mwanamke mzuri sana kuyatawala maisha yangu.
Salim,
Jasmine.
siwezi kukataa au kukubali. Naomba nahitaji muda wa kufikiria. Ninavyojua kuna mahusiano na ndoa. Ndoa ni jambo jingine, sio la kukurupuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninahitaji kipindi kirefu sana cha kujifikiria. Maana nahitaji kwenda kuanza safari ndefu sana. Kwa hiyo naomba nipe muda.
Sawa Jasmine, muda upo juu ya hili. Muda upo mwingi tu. Na si kuwa mchumba tu Jasmine. Mimi nahitaji uwe mke wa maisha yangu. Nahitaji nikuoe kabisa.
Ndio maana nikakwambia hivi, wewe usijali, nahitaji muda wa kufikiria. Kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa mvumilivu.
Subira uvuta heri.
Naweza kwenda.
Kwani unaelekea wapi sasa Jasmine jamani?
Mwanzo ulivyoniambia kwamba unahitaji kuongea na mimi nilikuwa naelekea kule chini kule.
Unaelekea kule kwa shuga yako chini kule kabisa?
Eh.
Ah, wewe. Basi sawa.
Aya, kwa hiyo jioni njema.
Na kwako pia Jasmine.
Aya, bye.
Jasmine.
Naam.
Bye.
Baadaye bwana.
Sawa.
Baba bora nimekuta hapa hapa. Alichonifanya mwanao siamini kabisa, siamini. Katundu kunifanyia mimi kweli hivi? Mimi si kama Jasmine tu. Kwa nini lakini Katundu amenifanyia hivi?
Mama, hata salamu.
Baba mimi nishavurugwa, nishachanganikiwa.
Ah, Katundu kakufanya nini?
Katundu kanikaba.
Katundu huyu huyu
Ndiyo kanikaba.
kakuchukulia nini?
Kanichukulia pochi yangu.
Ah, basi naomba niachie mimi. Mimi nitaongea na Katundu, utapata kila kitu chako.
Sawa baba. Mficha maradhi, umauti umfichua. Mi naenda. Sawa, mi naenda baba.
Ah, pole sana. Mimi nitashughulikia.
Sawa baba.
Mwanangu Katundu, nimekuita hapa, kuna msichana kaleta malalamiko. Sasa wewe, hii tabia yako ya kupolapola mimi sipendi, kila siku nakukataza. Kwa nini hutaki kunisikia?
Faza. Mtu mwenyewe najua sijui nani, sijui nani anambia Pendo. Pendo ni nani? Pendo mimi faza namuona anakuja kuja tu mtaani anapita pita tu anaruka ruka na fahamu mambo yake faza yangu. Au faza mimi mtoto wa kiume ujue. Mtoto wa kiume ujue kufight kuhangaika au vipi? Afu huyo Pendo sio kama nimemkaba nimemfanyaje hiyo, yani hiyo chukulia poa kwa sababu sio ndugu yetu. Labda angekuwa sister Jasmine kweli. Najua kwamba sister nini utawala. Lakini ati Pendo sijui nani, upendo apeleke kanisani au msikitini. Sisi tunaangalia pesa bado tunaangalia ukapi faza. Maisha utaishi maisha gani? Mimi sikuishi maisha yako faza yangu. Mimi natafuta maisha yangu mwenyewe faza. Nyumba yenyewe lo hapo, watoto wawili. Alafu watoto wenyewe nyumba yenyewe muda ule ushaenda mbele kwa nyumba wanaiuza. Sasa nafikiri kuna maisha gani hapo? Mimi sijitafutia faza yangu. Kaushie bwana. Kama sometimes chai kama wapo mimi usiniletee sijui Pendo sijui nini.
Pendo hapa mtaani kama dada yako. Unavyomsamini Jasmini, msamini na Pendo hivyo. Kwa sababu hapa mtaani sisi wote ni kama familia moja. Inakuwaje wewe umuone Pendo kama mtoka mbali? Pendo kazaliwa hapa, wazazi wake wamezaliwa hapa, mimi nimezaliwa hapa, wewe umezaliwa hapa. Leo Pendo umuone mtu wakuja? Tabia hiyo sio mzuri.
Sema faza nini?
Ni muhimu wanaonyesha kwamba itikeli nazingatia afu naelewa. Hapo onyesha kupanga mazingira kwamba ule pale yenyewe sio ndugu yetu, tuachane naye, tuachane naye faza yangu. Afu jana kwa meno kibao sijui ya nini jifaza. Faza mimi enda juu bwana, kama vipi bwana.